Naam, mpenzi mtazamaji, karibu katika habari za EBC, ikiwa ni awamu ya jioni, kusomewa nami Leonard Murunga. Tunaanza na habari ya tanzia kwamba mlinzi wa shule ya upili ya wavulana Nyang'ori kwenye kaunti ya Vihiga anayedaiwa kuuawa na mwanafunzi hatimaye amezikwa leo katika kaunti ya Kakamega. Mlinzi huyo Willy Konambi mwenye umri wa miaka 50 anadaiwa kuuawa na mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya Nyang'ori siku chache zilizopita. Madai yanaibuka kwamba mwanafunzi huyo alimuua kwa kumdunga vijiti katika sehemu mbalimbali za mwili ikiwa pamoja na kwenye macho. Mkonambi amezikwa leo kwenye kijiji cha Samithi, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega. Mazishi yake yanaibua maswali kuhusu nidhamu miongoni mwa wanafunzi tangu baada ya likizo ndefu ya corona. Na mpenzi mtazamaji, tukiachana na maswala ya mauaji ya tanzia, naenda katika maswala ya afya. Ni kwamba serikali kupitia mamlaka ya maswala ya maji na utafiti kuhusu samaki KEMFRI imepiga marufuku ya ulaji samaki katika ziwa Nakuru. Akiongea huko Naivasha, katibu msimamizi kwenye Wizara ya Kilimo Bi Linah Jebii Kilimo amesema kwamba utafiti uliofanyiwa samaki kutoka ziwa Nakuru umethibitisha samaki hao wana kemikali ambazo zikiingia kwenye mwili wa binadamu ni hatari. Na kwingineko ni kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameendelea kushutumu serikali kwa kukosa kutekeleza ahadi ilizowapa wananchi wakati wa kampeni zao za mwaka 2007. Akiongea katika eneo la Roysambu viungani mwa mji wa Nairobi. Aidha, amepigia debe mchakato wa BBI ambao umeidhinishwa jana na Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, akiwarai wenyeji wakati mwa nchi na taifa kwa jumla kuunga mkono mabadiliko ya katiba, akisema kuwa mabadiliko ya katiba yataleta manufaa hapa nchini. Na mpenzi mtazamaji, sina la ziada ila kukushukuru wewe ambaye unayetazama runinga EBC, shukuru mwelekezi wetu pamoja na mpiga picha wetu. Sina la ziada ila tukutane baadaye. Kwa heri.